Sasa leo tutaelezea dalili ukiziona tu ndani ya nyumba, jua kwamba nyumba yako inachezewa. Kwa mfano, unaweza ukalala alafu unaamka asubuhi, unatoka nje, mlangoni kwako unakuta madatun shabihatu bizaiti, kuna vitu vinafanana na mafuta vimemwagwa mwagwa mlangoni. Yaani wewe unatoka nyumbani kwako, kwenye mlango wako unakuta kuna malighafi zinazofanana na mafuta mafuta hivi zimemwagwa mlangoni, jua kwamba nyumba yako inachezewa. Na wakati mwingine sio lazima vitu hivyo vifanane na mafuta, yawezekana ikawa ni ungaunga umemwagwa, jua kwamba wewe unachezewa. Wakati mwingine njiwa amechinjwa yuko mlangoni, wewe unachezewa. Na vitu vinavyofanana na hivi. Kuna haja ya kuisafisha nyumba yako na kuna haja ya kuitengenezea kinga. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, adamu tawafuqi ahli albaiti sawaan kana saghira am kabira, ni kuto kuwafikiana watu wanaoishi kwenye nyumba hiyo. Ni mamoja watu hao ni wakubwa au ni wadogo, lakini wakawa hawafikiani. Mdogo hamuheshimu mkubwa na mkubwa hamuhurumii mdogo. Kuto kuhurumiana, kuto kufanyiana upole, kupeana majibu ya muhali. Wakati mwingine tatizo hili ni khawariqu lilada, ni tatizo lisilokuwa la kawaida. Dalili ya tatu, raihatun karihatun fil manzil, ni kuhisi harufu nzito ndani ya nyumba, harufu inayonuka, harufu nzito. Mahma stumilat min munadhafati, hata kama kutatumika vitu vya kuisafisha nyumba, harufu haiondoki. Utachoma ubani na udi, harufu haiondoki. Utapuliza pafyumu, harufu haiondoki. Ni dalili kwamba nyumba yako inachezewa. Na mara nyingi uozo huu ni kwa sababu misukule imewekwa ndani ya majumba. Kwa hiyo inaweza ikatoa upepo kupumua kama vile wanavyopumua binadamu, na kutokana na vyakula wanavyokula wao, basi harufu itakuja kuwa ni mbaya zaidi, na huenda wakajisaidia na nyinyi hamuoni. Mara nyingi ni misukule imewekwa ndani ya nyumba, inafanya vitu vya adha adha, kero kero tu. Kwa hiyo raihatun karihatun fil manzil ni kuhisi harufu nzito, harufu mbaya ndani ya nyumba. Mahma stumilat min munadhafati, hata kama kutatumika vitu vya kuisafisha nyumba ile, lakini harufu haiondoki. Kama wewe haijawahi kukutokea hali hiyo, basi jua wenzio hali kama hizi zinawatokea. Lakini dalili nyingine, khasamatu mutakarrira baina al-ummi wal abi, ni ugomvi wenye kujirudia rudia baina ya baba na mama. Ukiona baba yako na mama yako wanagombana mara kwa mara, nyumba yao imekuwa ni baitur rahili wanizai walfiraqi, ni nyumba ya kufukuzana, nyumba ya kuzozana, nyumba ya kugombana, kupigana, kurudishana manyumbani kila siku. Basi dua kwamba nyinyi mnachezewa ndani ya nyumba, kuna vitu vibaya ndani ya nyumba. Mnakwenda kwa wataalamu mnajisafisha, kumbe kuna vitu mmeviacha ndani ya majumba yenu. Ndio maana tunakuambia jitahidi pia uiandikishe nyumba yako kushiriki katika dua kubwa hii, dua ya Ahlul Badri, ambayo imegawanyika katika sehemu tatu: sehemu ya kushambulia uadui, na sehemu ya kurudisha uadui kule ulikotoka kwa njia ya kulipa kisasi na kutengeneza kinga ambayo ni ngome madhubuti. Lakini dalili nyingine, adamul barakati fi taami, ni kukosekana baraka katika chakula. Baraka inakosekana vipi? Chakula kinapikwa kingi, kinachowatosha watu wa familia nzima. Na wakati mwingine watu wanakadiria kwamba chakula hiki pia tutakiacha kilale tunywe chai. Yaani mtu anaweka kipimo mpaka chakula kibaki, kile kiporo watanywa chai asubuhi. Lakini chakula kinapakuliwa, watu wa familia wanakula chakula kile, kinamalizika, wanaomba kuongezwa tena. Kinaongezwa chakula kingine, wanakula, kinamalizika, wanaomba kuongezwa. Basi chakula kitaongezwa mpaka kitamalizika. Kile kiporo cha asubuhi hakipo tena. Kuna wakati mwingine watu huwa wanasingizia kwamba bana, chakula cha leo kilikuwa kitamu sana. Sio kitamu. Adamul barakati fi taami, baraka imekosekana kwenye chakula. Na wakati mwingine huwa wanakula na misukule, huwa mnakula na misukule, na wale misukule wakishapakwa dawa maalum tu huwa hawaonekani wale. Kwa hiyo mnajiona mko peke yenu, kumbe mko pamoja na misukule. Haya mambo yanatokea sana kwenye majumba ya watu. Kuna wakati misukule mnalala nayo kwenye vitanda, misukule mnalala nayo katika vitanda. Nishawahi kushuhudia kitanda 6 kwa 6, watoto wadogo wawili wanalala, lakini wanalalamika, wanabanana, kumbe wanalala na misukule. Sasa nyumba kama hii, tarajia kukosekanwa kwa baraka. Itakosekana baraka kwenye afya, mtaumwa sana. Itakosekana baraka katika milango ya mali, utakuwa ni mtu wa kufilisika sana. Kila biashara utakayoianzisha wewe utadrop tu, maadhali ndani ya nyumba kuna matatizo kama haya. Tarajia kama wewe ni mfanyakazi, kufukuzwa kazi, kushushwa cheo, hilo litegemee sana. Kwa nini? Kwa sababu nyumba yako chafu, nyumba yako inachezewa. Adamul barakati fi taami, ni kukosekana baraka ya chakula ndani ya nyumba. Lakini dalili nyingine, isabatu bialami lmafasil baada alistiqadhi, ni mtu analala, pamekucha asubuhi, anaamka mwili wote wauma, viungo vyote vimechoka, kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa akifanyishwa kazi nzito. Wewe unawangiwa. Na wakati mwingine pale kitandani linaachwa jisanamu lililofananishwa na wewe. Wewe unachukuliwa kule, unafanyishwa kazi, umechakaa, watakusafisha, watakuvisha nguo, watakuja kukuleta wewe mwenyewe bila kujua. Wewe unahesabu kwamba umelala kitandani kwako ndani ya nyumba yako, kumbe umetolewa. Na hii kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba yako nyepesi, watu wanaingia kwa urahisi. Sasa hii ni dalili kuonyesha kwamba nyumba yako haiko salama. Isabatun bialami lmafasil baada alistiqadhi min annaumi waktu sabah, ni kupatwa na maumivu kwenye viungo, mwili kuchoka unapoamka asubuhi. Hiyo si dalili nzuri. Hata ukienda kupima huna malaria, huna typhoid, huna UTI, ni mzima wa afya, lakini umechoka nini? Umefanyishwa kazi. Lakini dalili nyingine, ikhtifau al-awraqu shakhsiya au an-nuqudi, umeweka kitu ndani kinapotea, munaanza kusingiziana nyinyi kwa nyinyi. Inawezekana ni pesa imewekwa imepotea, munasingiziana nyinyi kwa nyinyi, pesa umeiba wewe, umeiba wewe, mimi sijaiba, mpaka unatokea ugomvi. Au wakati mwingine zinaweza zikapotea nyara za mtu, vitambulisho hivi. Watu mnasingiziana, umenifanyia makusudi, umenifanyia makusudi, kumbe hakuna makusudi yoyote yaliyofanyika. Lakini dalili nyingine, uwepo wa maradhi yasiyoisha. Anaanza kuugua baba, akipona baba ataugua mama, akimaliza mama kuugua ni zamu ya watoto, ataugua mpaka mtoto wa mwisho. Akimalizika yule wa mwisho, zamu inaanza mwanzo. Wakati mwingine mtakwenda hospitali kupimwa, matatizo hayaonekani, au wakati mwingine tatizo linaonekana, unatumia dawa, maumivu yako pale pale, kuonyesha kwamba kilichoonekanwa kwenye vipimo vya hospitali ni kitu kingine, na kile unachokihisi wewe kinakuumiza ni kingine.
Haya mambo yanatokea sana kwenye majumba. Lakini dalili nyingine, simau aswat fil bait, ni kusikika sauti ndani ya nyumba. Unaweza ukasikia mtu anacheka, lakini ukiangalia nani anayecheka humuoni. Unaweza ukasikia mtu anakuita, ukimtazama anayekuita humuoni. Unaweza ukasikia sauti ya kutonga, mtu anatonga, anaugulia maumivu, kama vile kuna maumivu fulani anapata, anatonga, lakini ukimwangalia huyo mtu humuoni. Unaweza ukasikia sauti ya paka, utatazama kona zote za nyumba humuoni huyo paka. Utatazama uvunguni humuoni paka. Utatazama juu ya dari humuoni paka. Ni kusikika sauti ndani ya nyumba za ajabu ajabu. Haya mambo yanatokea sana kwenye majumba ya watu. Lakini vile vile unaweza ukakaa ndani ya nyumba, mara ghafla milango ilikuwa imefungwa inafunguka yenyewe, au ilikuwa iko wazi inajifunga yenyewe. Hiyo ni michezo ya kichawi. Majumba yetu yanachezewa sana. Au wakati mwingine vyombo vinagongana gongana vyenyewe, wakati mwingine vinavunjika, lakini anayevivunja au kuvigonganisha hamumuoni. Hiyo ni michezo ya kichawi. Unaweza ukawa umelala ndani ya nyumba wewe usingizi, kisha unanyanyuka unaanza kutembea hali ya kuwa hujijui. Nusura yako wewe awepo mtu macho ndiye anaweza akakuzuia. Lakini hivyo hivyo unaweza ukatembea bila kujijua, ukafungua na mlango. Wapo watu wamekwenda kimoja kwa staili hii hii, ananyanyuka usingizini akiwa hajijui, anafungua mlango anaondoka, kumbe ndo anachukuliwa hivyo. Sasa ukishajiona kwamba wewe una tabia hiyo ya kunyanyuka na kutembea bila kujijua, wewe unachezewa. Wapo watu wanakuamsha na wanakuchukua. Hiyo ni hali ya hatari sana. Mambo yote haya yanafanyika ndani ya nyumba. Ndio maana tukasema kama una uwezo wa kujiandikisha we mwenyewe jiandikishe, lakini pia usisahau na nyumba yako. Dalili nyingine, atakallum kathiran athna an-naum, kuzungumza zungumza sana wakati umelala. Kuna wengine wanalala huku wanasema, analala huku anazungumza. Hii ni dalili kwamba wewe unachezewa. Dalili nyingine, unaweza ukakaa ndani ya nyumba yako lakini ukawa unahisi pembeni umekaa na mtu, yani ukawa unahisi hauko peke yako, umekaa na mtu pembeni, lakini huyo mtu humuoni. Dalili kwamba nyumba yako inachezewa. Dalili nyingine, idha intaqalat al-aghradhu min makani ila makanin akhar, zile aseti za ndani ya nyumba zile zinaweza zikahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukawa umeweka aseti ya nyumba sehemu hii, lakini baadaye unaikuta imewekwa sehemu nyingine. Mnaulizana ndani ya nyumba, kila mmoja anakataa, mimi sijahamisha, mimi sijahamisha. Wapo waliohamisha. Nyumba yako inachezewa. Huenda misukule imewekwa ndani ya nyumba inafanya mauzauza hayo. Idha intaqalatil aghradhu min makani ila makani akhar, kitu kinahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia idha sami'ta alhanafiyata taqturu maa ala raghmi min annaha mughlaq, unaweza ukafunga bomba lako ndani ya nyumba, na hii inatokea sana. Umelifunga kabisa, hakuna maji yanayotona, lakini unashtuka katikati ya usiku unakuta bomba linatoa maji na ulilifunga. Sio bomba tu, umezima umeme, yani taa umezima, mnalala, lakini unashtuka zimewashwa. Mkiulizana hakuna aliyeziwasha. TV imezimwa, lakini mkiamka mnakuta imewashwa ile TV, hakuna aliyeiwasha. Jua kwamba kuna misukule nao pia wanawasha, wanatazama televisheni. Jua kwamba kuna misukule imefungua maji kwa ajili ya kutumia. Sasa huenda wamesahau kufunga vizuri hilo bomba.
Michezo kama hii inafanyika kwenye majumba, lakini unaweza ukasikia vishindo ndani ya nyumba vizito kabisa kwenye sakafu ya nyumba, chumba unacholala wewe au chumba cha jirani yako, vishindo vya ajabu sana vinasikika. Lakini yanabadilika mapenzi ndani ya nyumba ya mume na mke, inakuwa ni chuki, haijulikani chuki imetoka wapi. Kuenea kwa huzuni na dhiki ndani ya nyumba. Watu wanaoishi kwenye nyumba hiyo mara zote wanakuwa na huzuni, hawana raha, wanahisi kama wamebanana hivi. Zote hizo ni dalili kwamba nyumba inachezewa. Sasa ikiwa una dalili kama hizi au zinazofanana fanana na hizi, jitahidi Mwenyezi Mungu akikuwafikisha, jiandikishe kwa ajili yako wewe, lakini pia jiandikishe kwa ajili ya nyumba. Tunakwenda kufanya tukio kubwa sana, na kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi naamini kupitia tukio hili Allah atakwenda kutuvusha, tusemeni inshallah. Lakini tukio jingine ndani ya nyumba, panya wanakuwa wengi. Hata utumie zile sumu za kibiolojia, wale panya hawafi. Yaani hata ukitumia sumu za kibiolojia, ukiweka mtego wa gundi hawakanyagi. Hao sio panya wa kawaida. Lakini wadudu wanaotambaa ardhini mfano wa mende wanakuwa wengi. Hata utumie nini, wale hawaondoki. Wale sio mende wa kawaida. Nyumba yako inafanyiwa mchezo. Kwa hiyo inafaa kuitengeneza hiyo nyumba. Lakini wewe unailala ndani ya hiyo nyumba, kupata ndoto zenye kutisha. Kuna kitu kinachoitwa al-ahlamul mufuzia, ndoto zinazotisha. Ni dalili ya kuangiwa, ndoto zinazotisha. Unaweza ukalala ukaota unakimbizwa na lijoka, joka linakukimbiza, joka jeusi kubwa linakukimbiza. Hii ni ishara kwamba wewe unawangiwa, huo ni uadui huo. Wakati mwingine joka limekugonga, ni kuonyesha sasa wale wanaokuja kukuangia wamekupata, wamekuingizia sumu za kichawi kwenye mwili wako. Ndoto za kuota unapaa sio ndoto nzuri. Wakati mwingine ina maana unapaa na wale wanaokwenda kuanga, unapaa nao. Wakati mwingine ndoto kama hizi si nzuri. Unaota ukiwa makaburini, unaota ukiwa misibani, unaota ukiwa maporini, unaota unakula nyama, unashtuka kutoka usingizini tumbo limejaa gesi. Ndoto kama hizi zinakuijia ukiwa umelala ndani ya nyumba, nyumba yako inachezewa, unawangiwa wewe. Wakati mwingine unaweza ukaota we mwenyewe umekufa, umeoshwa, umevikwa sanda, umetiwa kwenye jeneza, unakwenda kuzikwa. Wapo wanaota mpaka yuko kaburini anaota. Ndoto hizi ni dalili kwamba wewe unawangiwa, sio ndoto nzuri. Ndoto za kuota unakimbizwa na wanyama sio ndoto nzuri. Ndoto za kuota unaporomoka kutoka sehemu za juu unaporomoka chini, wewe umewangiwa na wanakuporomosha kiuchumi. Kama sio kuporomoshwa kiuchumi, utaporomoshwa kiafya, au unaweza ukaporomoshwa kimahusiano, mume kumchukia mke na mke kumchukia mume. Ndoto kama hizi zinatokea sana. Sasa salama yako wewe, hebu jiandikishe wewe kama wewe, kwa sababu mwili ukitoka ndani ya nyumba unakumbana na vitu vingi huko. Kwa hiyo kujiandikisha kwa ajili ya mwili ni jambo zuri, lakini pia Allah.